Mtazamaji wa Global TV, hapa niko na ERASTO NYONI katika mchezo wa leo ambapo Simba imeshinda mabao 3-0 dhidi ya Red Arrows. Atazungumzia kuhusiana na mchezo wa leo. Kwanza mchezo wa leo dakika zote 90 Simba ilifaulu vipi?
Kwanza napenda kushukuru Mwenyezi Mungu tumecheza mchezo wa leo na tumeweza kupata ushindi wa pointi 3. Ni jambo la kushukuru Mungu, lakini mechi haikuwa rahisi, mechi ilikuwa ngumu. Wenzetu timu nzuri, ilikuwa inaonekana timu nzuri, lakini hata hivyo ni kweli timu nzuri kwa sababu tumeweza kupambana. Lakini kikubwa tunashukuru Mungu maana tumeweza kupata pointi 3.
Mchezo wa marudiano pengine Simba mtajipanga vipi ili kwenda kukamilisha na kupata matokeo na hususan alama tatu muhimu?
Kwamba mechi ya marudiano nayo ni ngumu, tena ni ngumu zaidi kwa sababu tunacheza katika ardhi ya kwao. Na wao nadhani watakuwa wamejipanga, lakini sisi pia tunajipanga kwa kwenda kupambana na kila hali ya huko ambayo tutaikuta. Lakini nadhani kocha atakuwa ameona mapungufu yetu tuliokuwa nayo na mazuri yetu. Kwa hiyo nadhani tutafanyia kazi mapungufu na tutaongezea mazuri ambayo tuliyofanya leo tuweze tupate ushindi zaidi.
Mwisho kabisa, mchezo unaofuata ni dhidi ya Geita Gold. Unapenda kuambia nini mashabiki wa Simba kuelekea katika mchezo huu?
Mimi naomba mashabiki wa Simba wote na wanachama kiujumla waweze kuja kutupa support hiyo siku ya Jumatano, waiamini timu yao, na sisi ile sasa hivi kwamba tunashukuru Mwenyezi Mungu mwenendo unaweza kuwa mzuri. Kwa hiyo naomba mashabiki na wana Simba wote waweze kuja kutupa support siku ya Jumatano, wajae ndani hapa stadium waje kutupa support. Mimi na imani wachezaji tunajipanga vizuri, tunaenda kupambana ili tuweze kupata pointi 3.
Shukrani sana.
Asante sana.
Huyo ni ERASTO NYONI amemaliza kusema kwamba alama tatu muhimu katika mchezo wa Geita Gold, lakini pia katika mchezo wa Red Arrows huko Lusaka. Jina langu ni Irene Kilango, nyuma ya kamera Boy Sofa. Hii ni Global TV.
Zitawezesha kupata matibabu mnapokuwa chuoni, wakati wa likizo na wakati wa mafunzo kwa vitendo, yaani field. Mchango kwa mwaka ni shilingi 50,400 tu. Mwanafunzi, kumbuka ni bima ya afya ya NHIF tu ndiyo itakayokuwezesha kupata huduma bora za matibabu popote nchini. Ni rahisi, fika katika ofisi ya mshauri wa wanafunzi, yani Dean of Student wa chuo chako na kukamilisha usajili wako, na kisha utapatiwa utaratibu wa malipo ya mchango wako. Utakapokamilisha hayo, kadi yako utaipata katika ofisi ya Dean. Kwa maswali na maoni, tafadhali tupigie kituo cha huduma kwa wateja 0800110063 bure. Kumbuka, kitabu bila bima ya afya hakipandi. Tangazo hili limeletwa kwako na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, NHIF.